Na kuna pambano nimepata Uingereza, majibu yake yanapatikana Jumapili. Na nimepata pambano South Africa, ambao pambano hilo kesho kutwa majibu yake yatakuwa yametoka. Ameniambia, Mandonga, ukishinda pambano lako la Nairobi nchini Kenya, njoo Dar es Salaam nakupa gari, na kununulia gari safi na kukabidhi Mandonga. Kwa hiyo nikishuka airport nina uhakika kwenda kupewa gari. E bwana, bondia mimi namtamani sana ni bondia wa mchongo tu, kwa sababu kila siku one day yes analeta mapambano ya uongo. Hasani Mwakinyo akaa akijua Mandonga ataongea mpaka mwisho wa kukutana siku ya pambano letu. E bwana, raundi ya sita bwana akakimbia akajua anakufa. Alisema mimi kuanzia sasa mwili nasikia haina nguvu, huyu bwana Sugunyo kweli inaua, na Mandonga sio mtu wa mdomo. Ingia akamalizia pambano hili, bado raundi 4, jitahidi rafiki yangu. Anasema hapana.
Hizi ni ripoti za Ayo TV toka Nairobi, Kenya, na taarifa kuu ni kuwa baada ya Karim Mandonga ambaye ni mwanandondi shubafu toka Tanzania kumshinda Daniel Wanyonyi toka Kenya, Ayo TV imeweza kuzungumza naye na amefunguka kuwa baada ya kushinda mapambano hayo ameweza kualikwa katika mapambano mengine tatu ya kitaifa. Tumsikilize Mandonga.
Ya, naitwa Karim Mandonga Mtukazi. Karim Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Mimi bondia wa kulipwa boxing Tanzania. Karim Mandonga Mtukazi ni championi wa kulipwa. Leo niko nchini Nairobi, nchini Kenya. Yaani Mandonga Mtukazi nimekuja kwenye fighting ya mchezo wa boxing. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kufika Nairobi nchini Kenya. E bwana, nilipambania taifa langu la Tanzania na Watanzania wote wamejua Mandonga kama kweli yuko Nairobi, yuko nchini Kenya. Ameonyesha maajabu ambayo hayana mfano. Nilikuja Kenya kwenye pambano langu la boxing ambao ilikuwa raundi 10, nilikutana na mpinzani wangu anaitwa Wanyonyi. Bwana Wanyonyi nilimwambia Mandonga Mtukazi, nimekuja kikazi, nimekuja na ngumi ya kigeni kutoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Hii ngumi inaitwa Sugunyo. Na yeye akakataa, akasema haiwezekani, hamna ngumi inaitwa Sugunyo. Najua ngumi kuna uppercut, left hook na right. Hiyo Sugunyo ni nini hiyo? Huo mdomo wako ndio unakusababisha uonekane Sugunyo. Nikamwambia sawa, kama hujui maana Sugunyo na asili ya mdomo, mdomo utabaki kuwa mdomo, Sugunyo utaijua kesho. E bwana, Mwenyezi Mungu asaidia. Tukapima uzito siku ya Ijumaa, Jumamosi tukakutana katika ukumbi wa Nairobi KCC. E bwana, huyu Wanyonyi nilimbadilisha jina nikamwita Wanyonyo. Kwa nini nilimwita Wanyonyo? Nilimwambia Mandonga Mtukazi na desturi, kila bondia anayokutana naye mbele lazima nimbadilishe jina. Na leo wewe Wanyonyi nakuita Wanyonyo baada ya kujua kwamba wewe ni Wanyonyo tu. Kweli mwanzo wa pambano, pambano langu lilikuwa main card. Nashukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru balozi aliyekuwepo nchini Kenya, nchini Kenya ambaye aliweza kunigia bendera nipeperushe ya taifa letu la Tanzania. Na kweli bendera yangu nilibeba katika uwezo mkubwa, na bendera yangu sijataka niizalilishe kwenye Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia aliposema ujumbe wake, kazi iendelee na Mandonga mtu kazi ndio mtoto wake. Kweli niko nchi Nairobi, na kuwa Nairobi sijataka masiara, nilichotaka kuonyesha uwezo tu. Na kweli pambano hilo lilipofikia raundi ya kwanza nilipoingia katika ulingo, bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilipata balance ya Wakenya. Nusu walienda kwa Wanyonyo ambao nilimuita Wanyonyi. Huyo Wanyonyi nilimbadilisha jina kumuita Wanyonyo, alipata nusu ndugu zake wa Kenya. Na mimi Mandonga Mtukazi Kenya nikapata nusu ya watu wa Kenya ambao walinikubali Mandonga Mtukazi. Bwana, katika kunikubali kwao na mimi nikasema sitavunja heshima ya Kenya, lazima nilete heshima na lazima nionyeshe uwezo wa ngumi yangu inaitwa Sugunyo. Bwana, hii Sugunyo imezaliwa Ukraine katika mlipuko wa mabomu. Kweli yule bwana alikuwa hajajua Mandonga kwa nini anaongea na maneno haya na kujiamini. Bwana, naishukuru kampuni yangu Magic Builder International White Scheme All Put, ambayo kampuni hiyo ya Magic Builder inamdhamini Mandonga Tanzania. Anakula vizuri, analala kwa wakati, na ndio maana nikaweza leo kufika Nairobi. Sasa basi, ili ajue kama Magic Builder wanamlea Mandonga Mtukazi, ndo alipokutana na ile ngumi nilipomwambia sasa Sugunyo inakuja. Raundi ya kwanza kweli bondia alicheza vizuri na alionyesha kujilinda na umakini wa nyumbani kwao Kenya. Raundi ya pili, bwana, raundi ya tatu alikutana na ile sugunyo yenyewe sasa. Yule bwana akaenda deki. Raundi ya nne, raundi ya tano, bwana, raundi ya sita yule bwana akakimbia, akajua anakufa. Alisema mimi kuanzia sasa mwili nasikia haina nguvu, huyu bwana hii sugunyo kweli inaua, na Mandonga sio mtu wa mdomo. Ingia akamalizia pambano hili, bado raundi nne, jitahidi rafiki yangu. Anasema hapana, sitaweza kurudia pambano na sitaweza kuendelea. Pale ndio umbea wa Tanzania walipokuwa wanaposti picha zao, Mandonga kapigwa KO, bwana, ulianza kufa na kuisha hapo hapo. Mandonga Tanzania akionekana kapigwa. Leo Mandonga anatangazwa ameshinda TKO ndani ya ukumbi wa KCC Nairobi nchini Kenya. Bwana, nashukuru Millard Ayo akitufuatilia katika habari zetu na akijua changamoto ya mchezo wa Mandonga, na Mandonga aliposhinda boxing akaonyesha uwezo, maana alimpiga professional champion wa mabingwa Nairobi, huyo Wanyonyi, nilimbadilisha jina nikamwita Wanyonyo.
Kabla ya pambano lake la jana kulisambaa taarifa za uongo kwamba amepigwa. Je, Mandonga anazungumziaje watu waliosambaza taarifa hizo za uongo?
Bwana, Watanzania wengi napenda sana jamani kuwaambia ndugu zangu, huwa tusidharauliane, tusitengane, hebu tupendane katika taifa letu tuweze kufika mbali. Huwa maisha hayana mwenyewe na maisha hayana mwalimu. Mungu ametuleta duniani ili tupambane na tumshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini from nowhere nashindwa kuelewa kama ni hawa wanamblandi Mandonga au hawa wanamshusha Mandonga. Bwana, mimi ni mtu kazi tu, nitaendelea kuwa mtu kazi daima milele mpaka Mungu atapoamua. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Watu wanaleta competition na Mandonga mtu kazi, na Mandonga ameshawaambia competition yenu itaishia chini ya miguu, kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu na haya anayafanya kwa uwezo wa Mungu. Leo nasikia watu wananiambia Mandonga Nairobi kashapigwa KO, Mandonga tayari pambano lake limeisha. Wakati kipindi hicho yanaongelewa maneno ya kuzusha, Mandonga ni main card. Nimecheza pambano la main card, pambano la raundi 10, na kwa mara ya kwanza kucheza pambano la kimataifa, na nikicheza na balozi wa Nairobi akiwepo nchini Kenya, na balozi huyo akiwa amesimamia na bendera ya taifa la Tanzania. Bwana, iliimbwa nyimbo ya taifa na ilionyesha uwezo mkubwa kwa Mandonga, lakini Mandonga sijavunjika moyo, nikaenda kuonyesha ngumi yangu ya Sugunyo ambayo ngumi iliyolinda taifa la Tanzania.
Je, kuna mialiko mingine Mandonga amepata kwenda kupigana nchi nyingine?
Bwana, namshukuru Mungu, Mandonga mtukazi hapa nimepata pambano Nairobi, majibu yake naona nitayapata kuanzia Jumapili, na kuna pambano nimepata Uingereza, majibu yake yanapatikana Jumapili, na nimepata pambano South Africa ambao pambano hilo kesho kutwa majibu yake yatakuwa yametoka. Sasa basi, naweza nikaenda kucheza South Africa, naweza nikaenda kucheza nchini Mombasa, au naweza nikaenda kucheza nchini Uingereza. Kwa hiyo Mandonga, namshukuru Mungu, ndoto inaendelea kukamilika na Mungu anazidi kunisongesha mbali. Mandonga yule wa kwanza na wa sasa ni Mandonga wawili tofauti. Mandonga na brandi mpya, nikiwa na Mocha kaka wa Tanzania, nikiwa na Saidi Kisopo kocha wangu ambao ananitrain ananipa tekniki nyingi, na nikiwa na meneja wangu Mwatangulu. Mocha ni kaka wa Tanzania, ni brand manager wa Mandonga Mtu Kazi.
Ratiba ya Mandonga ya mapambano ikoje mwaka huu?
Mwaka huu namshukuru Mungu tumeanza vizuri, kwa sababu ya mwaka jana tulifunga milango vizuri, lakini mwaka huu kuna emergency moja ilitokea bahati mbaya, process za ufuatiliaji passport, kocha alikosa kidogo namba ya NIDA. Kwa hiyo najua sio baya sana na sio nzuri sana kwa Mandonga baada ya kumwacha kocha, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu niliondoka na Mocha kaka wa Tanzania, na Mocha aliweza kunitrain Nairobi, na watu wengi hawajategemea Mocha kama anaweza akawa ni professional kocha, na leo amemsaidia kocha Saidi Kisopu Kocha amebaki Tanzania, lakini bado tukamjali tena kwa heshima zote, na nikirudi kuna zawadi zake nitamfikishia kocha wangu kwa utiifu, na nitahakikisha vitu vyote tumekamilisha, passport zake zimekamilika, ili nikienda tena pambano la Uingereza au nikienda kucheza Mombasa au South Africa nitakuwa naye. Lakini Mocha kaka wa TZ brand manager leo kabadilisha maamuzi ghafla tu akawa kocha msaidizi aliyomtrain Mandonga Mtukazi, na tumepata ubingwa wetu mzuri kwa heshima kubwa ya taifa la Tanzania, na hapa Kenya ubalozi wetu umefanya kazi zaidi.
Baada ya mapambano ya Nairobi, je, anatamani kupigana na bondia mgani mwingine kwa sasa?
E bwana, akaa akijua Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi, yani arukeruke kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Iko siku atanasa kwenye mikono ya Mandonga, na lazima amjue Mandonga Mtukazi ni mtu wa aina gani. Mandonga yuko kiprofessional boxing. Sasa kama nilitoka boxer wa Tanzania, ni boxer wa kimataifa, sio yeye anaopanda ndege na kwenda kuwapiga watu nje tu. Hata mimi Mandonga sasa nimeanza majukumu hayo. Akaa akijua hatujakutana Tanzania, tutakutana nchi za kigeni, iwe Uingereza, iwe Arabuni, iwe Filipino, iwe Norway, iwe South Africa. Tutakutana tu. Alafu kukutana kwetu isiwe chuki. Mimi nataka tukamilishe tu taifa la Tanzania. Bondia msemaji maneno na bondia anajifanya bora. Nani bondia wa mchongo? Mandonga Mtukazi ni huyo tunamtamani kama bondia wote katika fighting. Apatikane promoter hata kesho tupate pambano zuri la kuondoka katika maisha haya tuliokuwa nayo.
Sasa hivi pambano moja hachezi chini kiasi gani cha fedha?
Ay bwana, kiasi cha fedha katika pambano lolote linalotokea, bwana, hii sio majukumu yangu, ni vitu ambavyo kama vile nitakuwa nimevingilia nje ya matakwa yangu, kwa sababu pia nina manager, nina brand manager ya siwezi kuingilia vitu vyao, ambao haya majukumu yako wenyewe management ambayo ya Mandonga Mtukazi, wao ndio wanakaa chini na ndio wanaangalia tathmini kwamba huyu anacheza pambano hili kiasi gani na hili pambano tunamweka katika wakati gani. Kwa hiyo sio mimi nachokoza moto, alafu wapo wa kuuzima. Mandonga Mtukazi mtu wa kazi, nikiwa na Mocha kaka wa TZ brand manager, nikiwa na manager Mwatangulu, nikiwa na kocha Saidi Kisopu. Kwa hiyo ikifika kazi yote ya pambano, naamini kabisa brand manager yupo na manager yupo, watapambana na majukumu yao, kisha watamwambia Mandonga kumtuma majukumu tu.
Na je, Mandonga amepanga maandalizi yoyote ya kupokelewa Tanzania?
E bwana, namshukuru Mungu kurudi kwangu Tanzania. Nimepanga mashambulizi mazuri ya kupokelewa ya, lakini next time nadhani ndege yangu nitaondoka nayo hapa flyweight itaondoka muda mbaya kidogo, itaondoka mida ya saa 2 usiku. Sasa nikishuka Tanzania nilitegemea kwamba nina kampuni nyingi za kunipokea, lakini zaidi Magic Builder International wanaouza white skim wall put, ambao Magic Builder wanamsupport Mandonga Mtukazi katika michezo hii. Kwa hiyo mapokezi yangu ya Tanzania yatakuwa mazuri na nitafurahi sana nikifika airport nikiwa nimepata mapokezi ya Magic Builder International.
Je, ni maisha gani ya shida amewahi kuyapitia kabla ya kuwa maarufu?
Bwana, maisha niliyopitia mimi rafiki yangu ni magumu na nimepambana sana katika maisha hayo, lakini najua sio mimi tu, maisha hayo aliandaa Mwenyezi Mungu, na sasa siwezi kuyasimulia sana kwa sababu Mungu anabadilisha maisha kila siku. Nilikuwa nakula kwa kubahatisha kwa uwezo wa Mungu, la leo nakula kwa uhakika kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo kila jambo na mtupia Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikikaa na Mocha kaka wa Tanzania brand manager, nikikaa na meneja yangu Mwatanguru, nikikaa na kocha Saidi Kisopu, huwa napenda kuambia hata ndugu zangu, jamani, viongozi wangu, tukae tumjali, tumshukuru Mungu kwa kila jambo, tuwe tunakumbuka Mwenyezi Mungu. Kusali hatusali, ila tuwasaidie watu wasiojiweza. Wako watu wa aina mbalimbali, kuna mayatima, kuna watu wasiojiweza ambayo ukiangalia ni wale ambao ombaomba, ukiangalia kuna walemavu, ukiangalia kuna watu ambao mabibi zetu au mababu hawajiwezi, wanahitaji wapewe support. Ni hivyo tu, Mandonga Mtukazi napenda kutoa support kwa watu kama hao, tusahau Mwenyezi Mungu ni nani.
Mandonga ni baba wa watoto wangapi?
E bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi katika mabondia wa Tanzania ni mabondia Wachache sana naweza nikalingana nao umri. Bwana, mimi ni mtu mzima, lakini kila siku nazidi kurudi utotoni. Mandonga ni baba wa familia ya watoto 6. Mandonga ni mtu ambaye mkubwa. Mimi nimezaliwa 79 mzee. Lakini sasa hivi ukiangalia umri wangu unazidi kurudi utotoni. Wanasema hamna duka la umri, lakini Mandonga Mtukazi sasa nimekuwa na umri mdogo, kila siku nazidi kurudi utotoni. Bwana, baada ya kutoka miaka 43 sasa nimeshuka, nimefikia miaka 28.
Maneja wa WCB Sallam SK ameandika yafuatayo kwenye Instagram yake. Mandonga, kuanzia sasa usisindikize mtu kwenye utajiri. Umaarufu bila hela ni kicheko baadaye. Pambano lako la jana umelitengenezea tension kubwa sana Afrika Mashariki. Kuangalia live mtandaoni ilikuwa ina cost $2 na kutakia kila laheri katika safari yako. Je, Mandonga amechukulia aje kauli hii ya Salam?
SK alipoongea kauli yake, kwa maana sijachukulia kimabaya, kwa sababu Mandonga Mtukazi mimi mwenyewe ni balozi wa Wasafi Beti. Wasafi Beti mkwanja kila beti. Bwana, mimi Diamond Platnumz ni mtu ambaye namkubali sana. Kwa hiyo hata yeye pia alipochangia hoja hiyo ni mtu ambaye nimemkubali sana. Kwa hiyo Wasafi kwa ujumuiya wote, Wasafi Beti mkwanja kila beti. Bwana, mimi nawakubali sana.
Na je, Mandonga amelipwa chochote kutokana na pambano hilo kurushwa live online?
Yani mimi katika kurusha hilo pambano na watu wakilipa $2, mimi sijafaidika na chochote na sijapata maslahi aina yoyote. Ila bado namshukuru Mwenyezi Mungu, ukifikia wakati wa kulipwa nitalipwa, ikifikia wakati wa kuweka brandi ili watu wafanye biashara basi ni wakati wao. Lakini mimi naamini kabisa wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hata wao pia ipo one day yes, watamkumbuka Mandonga na watajua tumtafutie surprise gani Mandonga, ili Mandonga naye akae katika wakati ambao kama watu wengine wanavyokuwa na maisha mazuri.
Mandonga ameoa ama bado?
Ai bwana, Mandonga hawezi kuwa na watoto afu akose kuoa, ni kosa hilo. Mimi na mke wangu mzee nampenda, hamna mfano. Yaani huyo mke wangu nampenda, hamna mfano. Alikuwa anaitwa Catherine Andrea, lakini leo nikambadilisha jina, anaitwa Nuru ya Mtume Muhammad wa alihi wasallam. Kwa sababu Abdul Karim, watoto zangu wote majina yao ya Kiislamu. Bwana, mimi nimeoa, nina cheti cha ndoa na mke wangu ni mmoja tu. Sijawahi kubadilisha mke hata mara moja. Na mke wangu nina muda naye mrefu. Huu mwaka wa 20 niko na mke wangu.
Mandonga ni mtoto wa Kiislamu. Je, yuko tayari kuongeza mke?
Sasa wanaposema kuongeza mke mwingine ni sawa kuzua vita kwenye maisha yako, kwa sababu maisha hayataki vita. Leo ukiwa na mke mmoja, nafasi yake ya kukaa ndani ameicontrol na ameizoea. Usio ukapata kipato, baada umpe kingi atumie sasa jinafasi. Ni wakati wa kumdhulumu, unamletea tena mazonge kwenye kichwa chake. Bwana, tatizo kubwa sana hilo. Mimi sitaweza kuoa tena, na mke wangu ndio yule yule Bibi Nuru.
Ana ndoto gani kubwa kwenye maisha yake anayotamani kuitimiza?
Bwana, ndoto kutamani, nadhani kila mmoja mwanadamu anatamani ndoto yake iwe kubwa zaidi alivyokuwa. Lakini mimi siwezi kuambia nina ndoto gani, kwa sababu mimi ahadi na Mungu sina. Ila mimi namtanguliza sana Mwenyezi Mungu kwa kila ndoto ambayo naifikiria kwenye nafsi, basi Mungu aipokee na aifikishie malengo. Sasa kama nilikuwa 250 nikaja nikawa 500, naamini Mungu atanipeleka nitakuwa 5,000. Hivyo tu.
Watu wengi wamekuwa wakitaka apigwe kwenye mapambano badala ya kushinda, wakisema brand yake itapotea iwapo atakuwa akishinda mapambano. Mandonga ana yapi ya kusema kuhusu kauli hiyo?
Washabiki huwa ni nafasi yao kusema. Mimi siwazuii washabiki. Washabiki ni nafasi yao kusema, washabiki ni wakati wao. Na mshabiki anasema chochote anachokisikia. Mimi walishasemaga tu, Mandonga, sisi tunakupenda wewe mpaka wakuulie ulingoni. Na hilo swala mimi sijawahi kuchukia. Niliwakubali washabiki wangu, ila nimesema hivi, hata mtoto akiwa kwa babake na mamake, akiwa anapigwa kila siku, mwisho wa siku mtoto anachukia nyumba, anaweza kukimbia nyumbani asirudi tena. Sasa mimi nimechoka kuchapwa nyumbani kila siku bila sababu. Nimeamua kuonyesha na mimi kitu gani ninacho moyoni ambayo Mungu kanipa nguvu. Sasa sio wakati wa kupigwa tena. Sasa hivi ni kuwachapa mijeredi tu mpaka wakae sawa. Nimepata simu nyingi sana na za kuulizwa, Mandonga utarudi lini na utatumia muda gani kurudi na ndege yako na unaingia saa ngapi? Lakini from nowhere, kwanza hapa hapa nilipo Kenya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake.
Hapa hapa nimepata kama kampuni mbili ambazo zimenihitaji na tumekaa chini tumetengeneza uwiano, lakini bado kusaini tu mikataba na kuendelea utaratibu mwingine. Lakini bado Tanzania vile vile kuna kampuni zilizoniita zisizopungua chini ya 6. Nadhani hata hapo awali nilikwambia. Kwa hiyo ninapofika Tanzania naweza nikabadilisha ndoto yangu ya maisha kwa uwezo wa Mungu, nikawa na maisha mengine kama tofauti na haya niliyokuwa nayo. Natoa shukrani kwa watu wote waliokuwa jirani na Mandonga Mtukazi. Ila kuna mtu mmoja anaitwa Dick Sound, anapatikana Dar es Salaam Magomeni. Namshukuru sana blaza kwa sababu ameniwekea ndoto nzuri. Ameniambia, Mandonga, ukishinda pambano lako la Nairobi nchini Kenya, njoo Dar es Salaam nakupa gari, nakununulia gari safi na kukabidhi Mandonga. Kwa hiyo nikishuka airport nina uhakika kwenda kupewa gari kwa uwezo wa Mungu nikifika salama, naamini roho yake isibadilike, anipe usafiri nitembelee.
Nikiripotia Ayo TV toka jiji kuu la Nairobi, Kenya, langu jina ni Ronald Sang.